Ya Magamba, amani ya Lushoto itakuwepo, itaendelea kuwepo pale ambapo kila mtu atasimama akitambua ya kwamba ni jukumu lake kuilinda amani ya nchi yetu. Hivyo basi, niwasisitize wa Magamba, tujitahidi sana kuilinda amani yetu na tuazimie kuilinda. Lakini jambo la pili, vijana, naomba kazi unayoifanya uipende, ifanye kwa juhudi na uipende. Magamba oye! Kuna kitabu nilisoma kinasema baraka zinakutafuta na kukupata. Pale utakapokuwa kwenye kazi yako unaifanya kwa juhudi na kuipenda, hapo baraka zinakupata. Kwenye vyombo vya habari mmeona kule Tanga vijana wenzenu wamechukuliwa wameenda kufanya kazi nchi za nje, tena sio wenye taaluma kubwa, ambao ni maafisa usafirishaji wa bodaboda na wengineo. Hiyo ndio serikali ya Mama Samia Suluhu Hassan. Wala nisiendelee sana. Mgeni wetu atasema mwenyewe, lakini si dhambi nikimsemea kidogo kwamba alikuja na ziara kwenye kata ya Magamba.
Sasa huenda Mungu analazimisha ile ziara yangu iendelee hata kama ni kwa muda mfupi, basi nikasema nifike. Na ninapofika katika kata ninafanya mambo mawili. Jambo la kwanza ni bima ya afya kwa wote. Mheshimiwa diwani ameshaisemea, lakini kama wananchi hawajaelewa tutaleta wataalamu wa bima waweze kuwafundisha vizuri. Jambo la amani amelizungumza. Kwa wasiojua umuhimu wa amani wakumbuke yaliyotokea tarehe 29. Tuliathirika, hatukuathirika? Tuliathirika kwa sababu ya uvunjifu wa amani tena Dar es Salaam. Lakini sisi tukashindwa kuuza nyanya, tukashindwa kuteremsha mazao yetu kule, watoto wetu walioko kule wakapata shida, ndugu zetu walioko kule wakapata shida, wengine familia zilikuwa kule mpaka nimeamua kuhamisha familia yangu Dar es Salaam, nimepeleka kijijini ili maisha yale yasijirudie. Familia zilipata shida kwa ajili ya uvunjifu wa amani. Amani inapovunjika inavunjika. Hautakuwa na wakumuuliza kwamba mimi nimevunjika mguu, sasa nani alinivunja? Hautajua, lakini mguu unaweza ukavunjika. Wako waliopoteza maisha, mnakumbuka hali za wananchi, sio kero ya mtu mmoja mmoja. Kama una kero kwenye ndoa yako, we njoo ninong'oneze watu wasisikie, nitakusaidia. Lakini kama kuna kero ina kero kwa jumla, hiyo ninasikiliza. Kwa hiyo niombe sasa mwenyekiti uongoze kikao hiki cha mimi kuwasikiliza wananchi, kero mbili tatu, angalau wakina mama wawili, wakina baba wawili kwa uwakilishi. Kama kuna kero katika jamii yetu, basi niweze kuichukua tukaifanyie kazi.
Mimi sauti yangu nafikiri inatosha kabisa. Kero yetu kubwa hapa Magamba ni pale Magamba Coast. Pale Magamba Coast serikali imetoa pesa za kujenga kisima cha maji pale. Kile kisima kina muda mrefu, mwanga unapita, kisima kile hakiingii maji. Watu wanapata shida. Serikali imetoa pesa za kujenga kisima. Tunataka tujue kile kisima kimejengwa, tuwekewe vyumba vya kukodi pale tuishi au tumejengewa kisima cha maji.
Wangu kubwa ni uchimbaji wa madini. Siku ile nakumbuka waziri mkuu alisema kwamba kama sehemu ile ina shida hairuhusiwi ichimbwe madini. Lakini cha ajabu naona hii kero inaendelea tu inaendelea tu, na mpaka leo hatujajibiwa zile meseji zetu ambazo tulituma, na tuliambiwa mkuu wa wilaya ndiye tutamwachia ile kazi ya aendelee nao. Sasa machungu zaidi, wababa hawaoni, lakini wamama wanaona, kwa sababu sisi hapa tumejaa na taasisi, tumejaa na watoto, na hata yeye mwenyewe siku ile alithibitisha kwamba kama hiyo sehemu haifai italeta athari ambayo inasababisha watoto watazaliwa vilema, watoto watazaliwa hawaeleweki. Lakini cha ajabu sisi binadamu ambao tunaungana na wewe kama ulivyosema wewe ni mbugu mwenzetu, cha ajabu haya makero huyaoni, ila Mwenyezi Mungu leo amekuleta kama bahati. Sasa sijui kama wewe unaonaje na unaendeleaje tangu umekuja mpaka sasa hivi muda huo, hizi kero zinaendelea tu, na sisi hapa sehemu yenyewe hii ilikuwa imesimamishwa kwa muda mrefu, na ile sehemu ambayo inahitajika kuchimba, sehemu yenyewe ile ni sehemu kama ya asili. Ni kama sasa hivi wewe ukiachiwa asili na wazee, Sijui kama ile sehemu inatokeza leo ifuatiliwe ile sehemu, kwa sababu sehemu yenyewe ile ile ndio ambayo imetupelekea kupitisha mradi ambao hata wewe maji leo hapo asubuhi ndio uliobandikiwa ukayaoga ukatokea huku. Sasa sijui kama nyinyi pale mnafikiriaje, sehemu ile ile ndio inasababisha Mazinde tuna watoto wetu kutoka nchi za nje, lakini leo cha ajabu ninashangaa ile sehemu inakemewa tu kila siku, ndio wimbo. Yaani kama imekuwa sasa kama jalala tu kila leo. Hivi wewe mtu kama kweli hicho kitu ni cha asili, nikuulize, mna mashamba ya asili. Leo wewe ukaja umeachiwa na babu wako, ukarudi lile shamba ndio la mitambiko ukaliuza, hivi inakuja kweli? Kwa sababu tukitaja kuuza, hata mimi hapa naweza nkaliuza lile eneo, lakini nkala leo nkasahau kizazi ambacho kinakuja nyuma. Inatakiwa ujiulize kwa nini hiki kitu kiko hapa. Ni wengi tunakipenda, lakini kwa wakati huu sio wa kukipenda, kukitamanisha, kukiuza kwa mtu anayepita. Kwa sababu sisi tunaita kwamba sisi hapa ambao ni wazaliwa wa hapa na tuna kizazi chetu mpaka sasa hivi, mimi hapa ninapoongea, kizazi kile kitaathirika vibaya mno zaidi. Kwa nini imekuwa jalala ya kusemea kila leo tunataja madini, kila leo tunataja madini? Hivi kwa nini? Na majibu yale tangu ile tarehe tumeachana na waziri mkuu mpaka leo hii majibu yale hujatuletea. Sasa sielewi leo ndio umetuletea majibu yale, sielewi ni vipi. Sasa mimi kero yangu kubwa ndio hiyo, nisiongee sana, mengine uta.
Hizi huduma hizi mbona unafanyia nyumbani kwako? Yaani anasema kwamba amekabidhiwa muhuri, lakini kukabidhiwa ofisi anaambiwa labda akavunje kufuli ya nini ya ofisi ili aweze kuingia pale ofisini na mwenyekiti aliyopita hapa Magamba. Yaani akavunje kufuli ndio ingie pale. Sasa tunashangaa kwamba wakati wa mheshimiwa diwani mstaafu alivyokuwa mwenyekiti, alienda kukabidhi ofisi ile akisimamiwa na mkuu wa wilaya kwamba amkabidhi nani mwenyekiti aliyechaguliwa. Sasa hivi tunashangaa huyu akiambiwa kwamba akavunje kufuli ili aingie pale ofisini, hiyo kweli inakuja kweli hiyo mheshimiwa?
Naitwa Hussein Hassan, ni mzaliwa wa Magamba. Mheshimiwa, mimi kero yangu kubwa, kuna haki za watu wenye ulemavu lakini hawazipati. Kuna haki za watu wenye ulemavu lakini hawazipati, wanasumbuliwa sana. Lakini kuna kero nyingine ya Shukrani. Pale Shukrani kumejengwa majengo kwa ajili ya watu wenye mahitaji maalum, wanafunzi. Ukiingia pale kwenye dormitory zao, vitanda ni dabaleka, alafu ile dabaleka kuna mtu mwenye mahitaji maalum. Bila vitanda ni kwa ajili ya watu wenye mahitaji maalum au watu gani? Lakini kero yangu nyingine ni maji Magamba. Magamba sio ya kutesekea maji. Magamba ina mandhari mazuri na inatakiwa kila mwananchi awe na maji, lakini hakuna. Lakini kuna mwenzangu mmoja kazungumza swala la umeme. Umeme natumaini mheshimiwa diwani anafuatilia. Mimi nitoe wasiwasi, umeme utakuwa, yaani umeme utakuwa unawaka kila eneo Magamba, maana mheshimiwa diwani kwa kweli anafuatilia hilo, naliondoa hilo. Mheshimiwa diwani anafuatilia kwa karibu, na hiyo ndio kero yangu kubwa. Lakini vile vile nakuomba kila aliyetoa kero hapa ithaminiwe, ithaminiwe kero ya mtu, kila mtu kero yake ithaminiwe. Asante.
Mimi sitaki mambo mengi. Ninaelekeza leo ikifika jioni, kama hiyo kufuli haijafunguliwa na aliyekuwa mwenyekiti, nipigie simu. Wewe uende uingie ofisini leo. Sawa bwana? Fikisheni salamu kwa nani anaitwa yule? Mtendaji Mahmudu ndio alikuwa mwenyekiti. Mtendaji, hiyo ofisi kwa nini haifunguliwi? Kuvunja kufuli shilingi ngapi?
Hawavunji. Haya, Mahmudu akafungua ofisi haraka sana kabla ya jioni ya leo. Haya. Kosti nimeipokea. Tuna tatizo lakini litaisha. Mkandarasi ameshalipwa, mheshimiwa diwani anafahamu. Mkandarasi atakayeleta maji kutoka Lushoto nzima pamoja na hii Magamba na kila mahali, tayari tumeshamlipa pesa. Kwa hiyo sasa hivi tunamsubiri, amesema anafanya manunuzi, tunataka aje kabla ya mwezi wa 5 swala la maji Lushoto mpaka kule chini iliyo limeisha. Kwa hiyo naamini hili litapata mwarobaini. Magamba we. Hawa msiogope, niko nao tu. Ozeni. Au Zeni, sijui Hussein. Mwana Hamisi ameuliza swala la madini ya Magamba. Jambo. Mwana Hawa Hussein ameuliza swala la madini ya Magamba. Ndugu zangu, ninafikiri niliwahi kuja hapa nikaongea jambo na nililiongea kwa kirefu na nilizuia na nilifanya niliyofanya ambayo nyie wote mnakumbuka. Hapa mimi sitatoa ufafanuzi wa madini yanachimbwa au hayachimbwi kwa sababu kubwa mbili. Kwanza kabisa, Mheshimiwa Waziri Mkuu alikuwa hapa juzi akasema kuna leseni 50 na ngapi? 43. 44. Kati ya leseni 44 zote hazitaruhusiwa kuchimbwa madini isipokuwa leseni 4. Ndio. 4 tu ndio zitakazoruhusiwa kuchimbwa. Leseni zingine zilizobaki sijui ya 39 hazitaruhusiwa kuchimbwa. Ndio maelekezo ya serikali. Na maelekezo ya serikali yatabaki kuwa maelekezo ya serikali. Siku ile nilifika hapa nikasema siwezi kutengua wala kuongeza wala kupunguza kauli ya waziri mkuu. Ataipunguza mwenyewe, ataiongeza mwenyewe. Si nilisema hivyo nilivyokuja kipindi kile? Na leo narudia kauli ile ile. Siwezi kupunguza wala kuongeza maelekezo ya waziri mkuu. Mamlaka hiyo sina. Kwa hiyo leseni 4 zitachimbwa. Leseni zilizobaki hazitachimbwa. Wapi? Kwenye makazi ya watu hapatachimbwa. Ndio utaratibu. Pasipo na makazi ya watu kwenye leseni 4 ambazo zimekaguliwa na zimetolewa maelekezo na serikali, patachimbwa. Sawa? Kinyume na hapo mnatafuta yale nilikuwa nayasema. Kinyume na hapo mnatafuta yale nilikuwa nayasema na mheshimiwa diwani ameyasema. Kwa hiyo swala la leseni zipi zitachimbwa na zipi tutapita kuangalia. Lakini leseni 4 zitachimbwa. Sawa eh? Wapi mimi sijui, mimi sijawahi kutembelea kwa kupaona, nitaenda sasa na mimi nipaone ni wapi. Kwa hiyo nitakwenda nipaone. Hilo tumemaliza.